بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال المؤلف رحمه الله: ومن زعم أنه يرى ربه في دار الدنيا فهو كافر. Amesema al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, na atakayedai kwamba yeye anamuona Mola wake hapa duniani basi huyo ni kafir. Waman za'ama annahu yara rabbahu fi dari dunya, atakayedai kwamba yeye anamuona Mola wake katika dunia hii, fahuwa kafirun, huyo ni kafir. Kafirun billahi azza wa jal, mwenye kumkufuru Allah azza wa jal. Asharh, anasema Sheikh Fauzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah: man za'ama anna ahadan yara Allah fi dunya ru'yata 'ain la ru'ya fi al-manami fahuwa kafirun, atakayedai kwamba kuna yoyote yule anamuona Allah fi dunya, hapa duniani, ru'yata ainin, kumuona kwa macho, la ru'yan fil manami, si ndoto usingizini, fahuwa kafirun, mtu huyu ni kafir. Lianna Allah jalla wa ala la yura fi dunya, kwa sababu Allah jalla wa ala haonekani duniani. Walihadha, na kwa ajili hii, lamma saala kalimu Allah Musa alayhi salam, alipomuomba msemeza wa Allah Musa, qal, akasema Allah tabaraka wa taala, qala lan tarani, akasema kamwe hautaniona. Lan tarani, hautaniona Musa. Walakin indhur ila aljabal, lakini angalia katika jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa patatulia mahali pake katika jabali kama lilivyo utaniona. Fala ahada yara Allah fi hadhihi dunya, asema Sheikh Fauzan hafidhahu Allah ta'ala, hakuna yoyote anamuona Allah katika hii dunia. Hadha mahillu ijma'in baina alulama, hili ni jambo lisiyowezekana kwa makubaliano baina ya maulama. Innama ru'yatu llahi fil akhirah, hakika kumuona Allah ni akhira, si duniani. Lianna an-nasa fi dunya dhi'afun, kwani hakika watu duniani ni madhaifu. La yaqdiruna ala ru'yati llahi azza wa jal, hawataweza kumuona Allah azza wa jal, lima fihim min ad-dha'f, kutokana na yale walionayo katika udhaifu, kwamba miili yao, uhai wao, uimara wao hauthubutu kumuona Allah jalla wa ala wakabaki hai, itakuwa ni kuangamia tu bila shaka. Walihadha lamma tajalla Allahu lijabalin tadakdaka wasara turaban, Lamma tajalla Allahu liljabal, na kwa ajili hii alipodhihiri Allah katika jabali, tadakdaka, likakatika katika, wasara turaban, na likawa mchanga. Fakaifa bibni adam, vipi kwa binadamu ambaye si imara kama jiwe? Atafanywaje mwanadamu ambaye mwanadamu unaweza kumuua kwa uchelewa tu, ukamchoma na uchelewa akafa. Ukaulizwa umemuua kwa silaha gani, ukamwonyesha chelewa hii ya ufagio kwamba nimemuulia chelewa hii na akafa. Vipi kwake hali itakuwa ikiwa yeye Allah jalla waala tadhihiri kwake apate kumuona? Alladhi huwa min lahmin wa damin, mwanadamu ambaye anatokana na nyama na damu. Amma fil akhirah, ama akhira, fa inna Allaha yu'ti almu'minina quwwatan, hakika ya Allah atawapa waumini nguvu, yaqdiruna biha ala ru'yati llah, wataweza kwa nguvu hizo kumuona Allah jalla wa ala, wataladhdhi biruyatihi subhanahu wa ta'ala, na kupata ladha kwa kumuona kwake, watafaidi kumuona Allah jalla wa ala. Kumuona Allah ni neema adhima. Fa ru'yatu Allah fil akhirati thabitatun wa mutawatiratun lilmu'minin, na kumuona Allah tabaraka wa taala akhira kumethibiti na habari zake ni mutawatira kwa waumini, kwamba zimethibiti kwa maana waumini wamezipokea habari hizi kwa wingi zaidi. Habari imekuwa ni tawatur, mutawatir, sio ahad, ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna. Waumini wamepokea kwa ujumla wao habari ya kuonekana kwa Allah jalla jalalu akhira. Wa amma fi dunya fala ahada yara Allah ru'yata iyan, ama duniani hakuna yoyote anayemuona Allah jalla waala kuonekana waziwazi hivi. Wakhtalafu hal raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lailata al-mi'raj au lam yarah, wakakhtalifiana Waislamu, je, amemuona nabii sallallahu alaihi wasallam usiku wa Mi'raj, yani kumuona Allah jalla wa ala usiku wa Mi'raj au hakumuona? Wa as-sahih walladhi alayhi jamaahir, usahihi hasa ambao wanao jamhur la maulama, anna ar-rasula lam yarahu bi'ainihi wa innama ra'ahu biqalbihi wa basiratihi, hakika hakumuona Mtume alayhi salatu wassalam Allah jalla wa ala hakumuona kwa macho yake, lakini amemuona kwa moyo wake, wa basiratihi, na uoni wake wa kiilmu. Lianna ahadan la yara Allah fi hadhihi dunya, kwani hakika yoyote yule hatamuona Allah katika hii dunia. Lianna Allah a'zam min an yarahu an-nas fi dunya, kwani Allah ni a'zam, ni mkubwa zaidi kuliko kumuona yoyote au kumuona watu hapa duniani, haiwezekani. Walihadha suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hal ra'aita rabbaka lailata al-mi'raj, je, ulimuona Mola wako usiku wa Mi'raj? Qala nurun anna arahu, ni nuru, itakuwaje mimi nimuone? Anna arahu, anna ni lilistibad, ni ya kuwekwa mbali kabisa, kwamba mimi ni mbali sana kumuona Allah. Ni nuru.
Huwezi kumuona ukabaki salama. Waqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hijabuhu nurun law kashafahu la ahraqat subhatu wajhihi, hijabu yake ni nur, kwa maana panzia au lile ambalo limezuilia kuonekana kwa Allah jalla wa ala ni nur. Lau kashafahu, lau kama ataweka wazi, la ahraqat subhatu wajhihi, lingeliunguza nuru za uso wake, mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, pale ambapo patakomea kwayo macho yake kwa viumbe wake. Kwa hivyo sio rahisi kuonekana kwa Allah jalla jalalu hapa duniani, haiwezekani. Wazi alkalam? Naam, narudia darasa nzima hii. Qala almuallif rahimahullah, waman za'ama annahu yara rabbah fi dari dunya fahuwa kafirun, atakayedai kwamba yeye anamuona Mola wake hapa duniani basi huyu ni kafir. Kafirun billahi azza wa jal, amemkufuru Allah azza wa jal, sababu Allah mwenyewe amesema lan tarani, kamwambia Musa alayhi salatu wassalam, huwa kalimu Musa, kalimullah, mtume ambaye alikuwa anaongea naye direct biduni wasita, alikuwa anaongea naye moja kwa moja, sio Jibril achukue wahi apeleke kwa Musa, la, moja kwa moja. Ndio maana akaitwa kalimullah. Wa kallama Allahu Musa takliman, akamsemeza Allah Musa maneno. Asharh, man zama anna ahada yara Allah fi dunya, atakayedai kwamba yuko yoyote anamuona Allah duniani, ru'yat ain, kumuona kwa macho, la ru'ya fil manami, si kumuona usingizini, ndoto, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafir. Lianna Allah jalla wa ala la yura fi dunya, kwa sababu Allah jalla wa ala haonekani duniani. Walihadha lamma saala kalimu Allah Musa alayhi salam, na kwa ajili hii pale alipomuomba Musa kalimullah, msemezo wa Allah Musa alayhi salam, qal, akasema Allah jalla jalalu, qala lan tarani, akamwambia kamwe hautaniona Musa, walakin indhur, lakini tazama, ila aljabal, katika jabali, fa in istaqarra makana, ikiwa jabali litatulizana vile lilivyo pale kwenye jabali unapotazama, ikiwa patatulizana pale, fasaufa tarani, basi utakuja kuniona. Hebu tazama, thubutu. Jabali halikuweza kuhimili, halikuthubutu kuhimili jabali kwamba Allah jalla waala adhihiri pale, alafu jabali litulizane. Na jabali ni jiwe, sio mchanga, ni jiwe lile, lakini halikuthubutu pamoja na uimara wake. Lima fi fala ahada yara Allah fi hadhihi dunya, hakuna yoyote anamuona Allah tabaraka wa taala katika hii dunia. Hadha mahillu ijma'i baina alulama, hii ni jambo lisiyowezekana kwa makubaliano baina ya maulama. Kuna mwanachuoni anayekubali jambo hili hata mmoja, kuanzia masahaba mpaka leo hii. Labda mganga utamuona shetani afu atakwambia nimemuona Allah. Waganga hao na watu waliochagazwa na mashetani kusema eti yeye anamuona Allah, anamwambia kadha wa kadha.
Innama ru'yatu Allahi fil akhirah, hakika si vinginevyo kumuona Allah jalla wa ala ni akhirah, sio duniani. Lianna an-nasa fi dunya dhi'afun, kwa sababu watu duniani hapa ni madhaifu. La yaqdiruna ala ru'yati Allahi azza wa jal, hawawezi wa kumuona Allah azza wa jal, lima fihim min ad-dha'f, kutokana na kile walichonacho katika udhaifu. Wanadamu ni madhaifu, hawana uwezo wa kumuona Allah jalla jalalu abadan duniani, lakini akhera tutafufuliwa, wale waumini watafufuka hali ya kuwa wana maumbile yaliokuwa madhubuti, wanaona mbali zaidi, wanasikia zaidi, wana uimara ambao hawakuwa nao katika dunia, ili waweze kufaidi, waweze kutaladhadh na kutanaam katika neema za Allah jalla waala. Itakuwaje hivi ulivyo na wanawake, mtu atakuwa nao wengi, hurul ain, atakuwa na makasiri mengi katika hali kama hii, wake wawili tu wa kidunia hawa ambao pia ni madhaifu. Wakati mwingine mtu anaweza kumuuliza Sheikh Hassan, bwana mnatoka lini na mimi nitoke ukapumzike? Au sio Sheikh Hassan? Hawa ni wa kidunia, sikwambii mahurul ain ambao wanawake kweli kweli, Allah azza wa jalla wamewasifu wanawake bora, wanawake tahara, wanawake walioumbwa special kwa kuwasterehesha waja wake, sio hawa, yani hao wanawake ambao mtu akiwatazama hatutia kasoro popote katika maumbile yao. Hawa kidunia wakati mwingine unatamani mke wangu angelikuwa hivi, angelikuwa hivi, hapa angelikuwa hivi, sio inatokea hivyo Kibinadamu unatamani tamani na yeye asema mke wangu angelikuwa hivi, angelikuwa hivi, ingekuwa barabara zaidi, nampenda lakini sasa ingekuwa hivi, ingekuwa barabara zaidi. Lakini kule Allah jalla waala amesema wazi, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, katika hiyo janna yamo yale ambao nafsi zenu zinatamani. Yani mujarrad wewe nafsi yako kutamani ipo katika janna. Hakuna kitu tutamani alafu hakipo. Hakuna kitu tukihitaji alafu eti hakipatikani katika janna. La. Ndio maana hakuna kulala peponi, kufaidi, hakuna masuala ya usiku na mchana kwa. Hii tumewekewa hapa kwa sababu ndio hivyo tena. Ushatoka mchana kutwa kutembea kwa miguu, wakati mwingine kubeba mizigo, wakati mwingine stress, wakati mwingine nini, usipolala utakufa au utakuwa kichaa. Lakini janna kuna masuala ya kwamba naenda kufanya kazi si wapi, ajira ngumu, si nyumba yangu pale ilipo, mvua ikinyesha itakuwaje? Hizi habari tunaachana nazo hapa. Ndio maana unaambiwa daru dunia huwa daru mamar, ni nyumba ya kupita tu, si nyumba ya mtu kubaki hapo. Kila mwenye akili anajua hapa anapita tu. Na ndio maana watu wema walipoikosa dunia wala hawakusikitika, wala wallahi huwezi kupokea maneno ya sahabi anasikitika kuhusu maisha yake kidunia, hata yule mwenye nguo moja tu, hata yule ambaye kwa siku anaweza kukaa siku mbili hajala kama kina Abi Huraira radhiallahu anhum, huwezi kupokea habari kwamba alikuwa anasikitika mahali, lakini walifarijika zaidi kwamba dini yao iko salama. Hakadha mu'min anapokea maneno ya Allah azza wa jalla kisha anayaishi. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kubaki. Lakini mwanadamu akiambiwa maneno kama haya hayaingii akilini mwake, bado ana mipango yake zaidi. Almuhim, walihadha lamma tajalla Allahu liljabal, na kwa ajili hii alipodhihiri Allah katika jabali, tadakdaka wasara turaban, likakatika katika likawa mchanga, likawa mchanga. Fakaifa ibni Adam, vipi kwa mwanadamu, alladhi huwa min lahmin wa dam, ambaye ni nyama na damu tu laini.
Huyu tena naona hata maiti yake pia hutoiona, hautaiona. Kama jiwe jabali gumu limekatika likageuka mchanga, vumbi likawa vumbi, mwanadamu maiti yake itaonekana kweli? Au pengine utaona alama kwamba hapa alikuwa mwanadamu hapa. Kwa hivyo hii ni habari kubwa, na hii yote ni kutokana na azamatullahi jalla jalaluhu. Fallahu azimun wa akbar wa ajallu. Allah tabaraka wa taala ni adhim kweli kweli, ndio maana yuko juu, hakuna kitu kilichokuwa sawa sawa na yeye, na wala hajakalia kitu wala hajaitegemea kitu, bali Allah azza wa jalla huwa fi uluwihi subhanahu wa ta'ala, yuko katika ujuu wake. Amma fil akhirati fa inna Allah yu'ti almu'minin quwwata, ama akhira hakika Allah atawapa waumini nguvu, yakdiruna biha ala ru'yati Allah, wataweza kwa nguvu hizo kumuona Allah jalla jalaluhu, na hii ni neema adhima. Kama alivyosema kwenye Qur'an, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ya kwanza nadhira, ya pili nadhira, adha wadha. Nadhira ay tatalala, nyuso zitang'ara, zitastawi, zitakuwa katika hali nzuri zaidi kwa Mola wao, zitaangalia, zitamuona Allah jalla waala waumini. Na ushahidi mwingine ambao al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliuthibitishia umma kwa waumini watamuona Allah jalla waala, alipostadili na aya inayosema kalla innahum yawmaidhin lamahjubun, ay kuffar. Allah jalla waala akasema hapana, hakika wao siku hiyo wataziwiliwa, watazibwa. Ikiwa makufari watazibwa kwa neema hii adhima, waumini wao watamuona Allah jalla waala kama vile wanavyomuona hapa duniani, bi ru'yati qulubihim, kwa macho ya nyoyo zao katika ibada, kwa ikhlasi na muraqaba na azamati llahi tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Wewe kumwabudu Allah jalla waala kana kwamba unamuona. Hii ndio daraja ambayo waumini watakutafuta, Waislamu watafute daraja hii, ifikie level kwamba unamwabudu Allah jalla waala kaannaka tarahu iyanan, kama vile unamuona waziwazi. Wa hadha min shiddati huduri alqalbi wash-shu'ur walkhudu'i walkhushu'i, kuwa katika hali ya juu kabisa katika taabud na katika ubudiyya. Sio unaswali ada, unafanya ibada ada, kila kitu ada, kila kitu ada. La, lazima utafute daraja ya juu katika ibada, na daraja ya juu ni darajatul ihsan. Ukishindwa wewe kumuona Allah jalla jalalu kwa macho yako ya moyoni, ukafikia katika levu ya ikhlasi na muraqaba, teremka katika daraja fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka subhanahu wa ta'ala. Kama wewe humuoni basi anakuona. Hii pia ni daraja ya juu, daraja ya juu ambayo ni daraja ya pili katika ihsan. Ya kwanza tara Allah jalla wa ala biqalbik, ya pili ta'taqid anna Allah yuraqibuk wa yarak hinama ta'buduhu, pale unapoabudu Allah anakuona hivi. Na vile vile lazima uitakidi kwamba anakuona kila pahali, anakusikia unachokisema, utachunga maneno yako, utachunga vitendo vyako, anajua yaliyoko katika moyo wako. Chunga katika moyo wako kuna nini.
Kama vile ilivyokuwa yapo madhambi, amini yako mema au amal, a'malun qalbiyya, matendo ya moyoni, vile vile katika matendo ya moyoni yako katika sayiat, katika makosa ya moyoni vile vile kama kudharau, kibar, yote ni katika moyo. Bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim, waqad ibtuliya hadha kathirun min an-nas. Mtihani mkubwa kwa watu, wamepewa mtihani mkubwa kwa kudharau ndugu zao Waislamu kwa sababu yoyote. Mtoto kama hajui kusoma, hana ilmu, hana chochote mathalan, hata kama amepotea, hayuko sawa katika manhaj, hayuko sawa katika aqida, lakini muslim, jaala Allahu jalla wa ala fi qalbihi islaman, Allah amejalia katika moyo wake Uislamu, iheshimu hii peke yake. Lakini leo nashuhudia watu wenye nasibisha kwamba wao ni ahlu sunna, wao ni manhaji salafi, wanadhihirisha dharau kwa watu wengine ambao ni Waislamu, bahati mbaya ni Waislamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema bihasabi mri'in min ash-sharri, inatosha kabisa mtu kuwa katika shari, an yahqira akhahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu, hata kama Muislamu huyo ni katika waliopotea. Muda wa kuwa sio kafir, basi kumdharau kabisa, mheshimu, sababu iko siku Allah jalla wa ala anaweza kujalia uongofu. Vipi dharau yako na yeye? Ama kafir unaweza kumdharau, lakini sio Muislamu, sio Muislamu. Katika taadhimi Allah jalla wa ala, tuadhimu sha'airah, kumadhimisha Allah, unaadhimisha matukufu yake. Miongoni mwa matukufu alislam walmuslimin, Uislamu na Waislamu kadhalik. Wataladhudhi biruyatihi subhanahu wa ta'ala, na Allah ataleta taladhudh, ile hali ya ladha ya kufaidi kabisa, kujisikia raha kweli kweli. Wanasema ahlul ilm, watu wa janna mpaka watasahau kama wako janna, kwa pale watakapomuona Mola wao wataona neema adhima ile kumuona Allah jalla wa ala. Ndio maana watakapoulizwa hal raditum, fayaqulun wa kaifa la narda, mmeridhia? Vipi tusiridhie? Alam kaffarta anna sayiatina wa ghafarta lana dhunubana wa adkhaltana fil janna, hivyo wewe kutusamehe sisi makosa yetu, ukatufutia madhambi yetu na ukatuingiza janna. Qala bal uridu an u'tikum akbara min dhalik, nataka kukupeni kubwa zaidi kuliko hilo la janna. Fayukshafu alhijab, taondolewa panzia ambalo leo likiondolewa kila kitu kitaungua, kutokana na nur. Allahu jalla wa ala huwa nurun, nuru samawati wal ard. Anasema falaysa shay'un ahabba ilayhim min nadhari ila rabbihim tabaraka wa taala, kuna kitu ambacho kitawapendeza zaidi, kitawavutia zaidi kuliko mahurul ain, kuliko makasiri ya dhahabu, kuliko kila neema walionayo, kuliko kumuona Mola wao Allah jalla jalal. Allahumma ij'alna minhum. Fa ru'yatu Allah fil akhirati thabitun wa mutawatiratun lilmu'minin, kumuona Allah akhira kumethibiti na habari zimekuwa ni mutawatir, habari zimepokewa kwa wingi kwa waumini, si jambo lenye shaka hata kidogo, isipokuwa katika makundi yaliyopotea. Wa amma fi dunya fala ahada yara Allah ru'yat iyan, ama duniani hakuna yoyote anamuona Allah kumuona waziwazi hivi, kuna.
Wa ikhtalafu hal raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lailat al-mi'raj am lam yarah, je, amemuona nabii katika usiku wa Mi'raj au hakumuona? As-sahihu walladhi alayhi al-jamaahir, kilichokuwa sahihi na ndio kauli ambayo wanayo jamhur al-ulama, anna ar-rasula lam yarah bi'ainihi, kaya mtume alayhi salatu wassalam hakumuona kwa macho yake, wa innama raahu biqalbihi wa basiratihi, lakini amemuona kwa moyo wake na uoni wake wa kiilmu. Lianna ahada la yara Allah fi hadhihi dunya, kwa sababu hakuna yoyote anamuona Allah tabaraka wa taala katika hii dunia. Lianna Allah a'zam min an yarahu an-nasu fi dunya, kwa sababu Allah ni mtukufu zaidi kuliko kumuona watu hapa duniani. Walihadha suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa ajili hii ameulizwa nabii, hal raaita rabbaka lailata al-mi'raj, je, umemuona Mola wako siku ya Mi'raj? Qala nurun anna arah, Allah ni nuru, itakuwaje nimuone? Vipi nitamuona? Au ni mbali mimi kumuona? Istibad. Waqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hijabuhu nur, hijabu yake ni nur, kwa maana lile linalozuilia. Lau kashafahu, lau litawekwa wazi, la ahraqat subhatu wajhihi, litaunguza matukufu au nuru. Baadhi ya ahlul ilmu mtafsiri matukufu, baadhi wanasema nuru ya uso wake. Subhat ay nur wajhihi, ya uso wake. Mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, katika namna ya pale ambapo patamalizikia macho yake kwa viumbe wake. Na itakuwaje? Basi hakuna kitu kitabaki, kwa sababu Allah jalla waala macho yake yanaona kila pahali, hakuna pahali ambapo haoni. Na ikiwa patatokea kuungua, maanake hakuna kitu kitakachobaki katika ulimwengu. Hii ndio hikma ya Allah jalla waala kujalia sisi waja wake tusimuone akawa ni ghaibul ghuyub. Allah ni ghaibul ghuyub, Allah ni ghaibu katika ghaibu. Allah sio shahada, bali shahadatu fi qulubi almu'minin. Allah ni shahada katika nyoyo za waumini, kwamba wanamuona kwa nyoyo zao, wanamuogopa, wanampenda, wanafuatilia mambo yake, ni muhimu kuliko chochote, kuliko yoyote. Na hivyo hivyo Qur'an, hivyo hivyo sala, hivyo hivyo haji, hivyo hivyo ibada, hivyo hivyo kufanya jambo kwa ajili yake Allah jalla jalalu. Na hapa ndipo mu'min anapojikuta hata kauli yake kwanza anaichunguza, hal yurdhi Allah tabaraka wa taala au yughdhibuhu, kauli hii inamridhisha Allah au inamghadhibisha? Akiona itamghadhibisha, kaffa lisana, anaziwia ulimi wake, hasemi, hata kama amekasirika hasemi. Akimuona anamridhisha, ataisema, kwa sababu hakuna kitu Muislamu wa kweli anachotafuta kuliko ridwani llahi jalla waala, radhi za Allah. Anatafuta muda wote, wakati wote, akiwa nyumbani, akiwa barabarani, akiwa njiani, moyo wake unachemka kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Na kwa hivyo muda wote utamkuta anafanya dhikr, sababu Allah jalla waala anapenda dhikr. Hakai bure bure akawaza sijui nini, la, ulimi wake utafanya kazi ya kumtaja Allah, moyo wake utamkumbuka Allah jalla waala, atafanya tadabbur katika Qur'an, ataitafakari aya, iwe ayatul kauniya au ayatu alqur'aniya, ataitafakari na kisha aone utukufu wa Allah jalla waala, azidi kumwogopa na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Kwa sisi Waislamu tuna wajibu wa kutafuta daraja ya juu ya imani, sio tubaki vile vile tulivyo mpaka tufe. Hii sio imani ya kufa nayo mtu, sikudanganye mtu, hii sio imani ya mtu kufa.
Muislamu anataka kutafuta ya juu zaidi. Kama mitume ilikuwa anatafuta daraja ya juu daiman wa abadan, vipi sisi? Na mitume imani zao hazipungui, zinaongezeka, lakini wakutafuta ya juu, watafuta yaqini kina Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Rabbi arni kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min, Mola nionyeshe vipi unafufua maiti. Qala, hivi uamini Ibrahim? Qala bala. Kwa nini siamini Mola wangu? Walakin liyatma'inna qalbi, nataka moyo wangu utulie. Wanasema ahlul ilm, yuridu darajata al-ulya fil yaqin, anataka daraja ya juu zaidi kuliko ile alionayo Ibrahim alayhi salam. Ama sisi tuko na imani ya miaka 10 iliyopita unayo ile ile, miaka 20 unayo ile ile, miaka mpaka unakufa imani iko vipi? La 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 la, hapana, lazima kutafuta daraja ya juu. Na maisha ndio haya haya, yakizimika maana yake kila kitu kimekwisha. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi.